Oh, basi wacha tuende kuianza movie yetu kwa huyu dada ambaye basi alikuwa anadharauliwa sana mtaani kwao kwa sababu walikuwa wanamwambia kwamba ni mtu ambaye huwa ako na mkosi, basi kila kitu ambacho anachokifanya ama kila kitu ambacho anachokitegemea basi huwa akifanyiki. Lakini basi akakuja akapendwa na kijana ambaye alikuwa ni kijana tajiri sana. Basi baadaye watu wote wakaanza kushangaa kwa sababu maisha yake yalikuja yakabadilika mara moja, ingawaje walikuwa wanamdharau, basi walikuwa wanaamini kwamba hawezi fanikiwa kimaisha. Lakini bidada akakuja akapendwa na kijana tajiri sana, basi na bidada wetu akabadilishwa na akatengenezwa, na baadaye bidada wetu akakuja kuwa tajiri sana hapo kijijini kwao baada ya kupendwa na huyo kijana tajiri. Basi wacha tuende kupata story wetu mzima. Na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Mombasa, Congo, kila mahali. Big up sana na muendelee kutufuatilia. Basi na asante sana kwa kufikisha followers 1000. Basi sina chingine cha kusema, ni asante tu. Basi na nahisi kwamba napendwa, basi na muendelee hivyo, basi na God ataendelea kuwa bless. Basi nahisi kama kuna upendo ambayo mnanipea na si ya kawaida, basi mimi sina cha kuwapea zaidi ya kusema asante sana na muendelee kunisupport. Basi na msisahau pia kuwa na comment zenu ili tukuwe naweza kurekebisha mahali ambapo hatujaenda vizuri, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anakuanga amekamilika. Basi wacha tuendelee na filamu yetu. Basi tunaanza movie yetu hapa kwa bidada ambaye anaenda kwa jina la Ruth. Basi ni bidada ambaye alikuwa anaelekea zake shuleni kwa sababu alikuwa anafunza Kifaransa, lakini akapatana na huyu jamaa ambaye alikuwa anamsumbua. Basi huyu jamaa alikuwa anamwambia kwamba wewe hapa kijijini kwetu wewe ndio mtu ambaye unakuanga na mkosi sana, kwa sababu ulikuwa umekuwa kwenye mahusiano na kijana ambaye mumekaa naye sana, lakini mwisho wa siku huyo kijana anaenda anamchumbia msichana mwingine, basi na kesho ndio siku yake ya harusi. Basi ni kitu ambacho huwa kinawashtua watu. Basi huyo bidada baada ya kumpea huyo jamaa macho akaona kwamba anamzingua, basi bidada wetu akamwanza huyo jamaa na kumtembezea kipigo, kwa sababu jamaa alikuwa anamzingua. Ingawaje bidada wetu alikuwa hataki kubishana na yeye, lakini huyo jamaa bado alikuwa anamzingua sana bidada wetu. Basi bidada alimtembezea kipigo. Kwa bahati mzuri kuna huyo mzee ambaye anaenda kwa jina la Elias. Basi huyo mzee ndo alikuwa anatembea zake huku pia mtaani. Basi akapata huyo bidada alikuwa ameshamkalia huyo jamaa juu, basi ikabidi awaachanishe ili huyo jamaa asikuje kuumizwa, kwa sababu huyo bidada alikuwa na hasira sana na huyo jamaa, ukizingatia kwamba maneno ambayo jamaa alikuwa anatoa basi alikuwa maneno ambayo si ya busara. Basi huyo mzee akamsaidia. Basi na huyo mzee alikuwa anakuja kumwangalia rafiki yake hapa kijijini. Basi na baadaye bidada wetu baada ya kufika shuleni akaanza kufahamishwa na rafiki yake kwamba sijali, kila kitu itakuwa sawa. Basi kwa sababu alikuwa hana mood, basi ikabidi arudi zake nyumbani kwao kwa sababu walikuwa wameshamharibia mood. Basi na baada ya kurudi nyumbani kwao, basi huku ndo nyumbani kwao na ndo mahali ambapo huyo mzee Elias basi alikuwa amekuja kuangalia rafiki yake. Basi unaambiwa kwamba huyo mzee alikuwanga nafanya vizuri sana huko shuleni, lakini saa hii maisha yamempiga. Basi ndo akaanza kumwambia Chief Elias kwamba wakati alikuwa shuleni basi alisingiziwa kwamba ameiba mtihani, basi ikabidi arudi zake kijijini ili akuje kuendeleza maisha yake huku kijijini, kwa sababu huko mjini maisha yalizorota. Basi na hapo hapo bidada wetu Ruth basi alikuwa anarudi, basi babake akashangaa kwa sababu alipita direct hadi alikuwa amekuwa na uso ambayo ni ya makasiriko. Basi hapo ndo mzee Elias akashangaa kwa sababu huyu ndo bidada ambaye alikuwa anamuona huko anagombana. Basi baada ya kumuona yakaona kwamba msichana anafaa kuolewa na kijana wake, kwa sababu kuna kijana ambaye huwa azingatiwa wanawake. Basi babake anaanza kujiuliza kwamba anaweza kuwa ni shoga. Basi baada ya kwenda kumwangalia msichana wake, basi akafahamia msichana wake akaanza kumuelezea kwamba kuna watu ambao wao wanamzingua na kumfahamisha kwamba yeye maisha yake ama ni mtu ambaye ako na mkosi, kwa sababu kila kitu ambacho wanachofanya huwa akiendeki. Basi baada ya babake kurudi kwa rafiki yake Elias, basi akaanza kumwambia kwamba msichana wangu ni mtu ambaye vitu zake hapa kijijini huwa haziendeki. Basi baada ya hapo mzee Elias basi ikabidi arudi zake mjini, lakini wakati alikuwa mjini akampigia rafiki yake simu na kumfahamisha kwamba kuna msichana ambaye amemuona, basi na anahisi kwamba anaweza mfaa kijana wake kwa sababu hajawahi muona kijana wake na msichana. Basi hapo hapo ikabidi arudi na kwenda kumwangalia bidada wetu Ruth na kumwambia kwamba yeye anaweza tamani basi waende naye mjini kwa sababu anahisi kwamba bidada wetu Ruth basi anaweza endana na kijana wake. Basi na hapo hapo akamuita babake ili akuje wakubaliane aweze kurudi na bidada wetu Ruth huko mjini. Basi Wakachukua kiti ili waanze kujadiliana. Basi akamfahamisha bidada wetu kwamba yeye anahisi kwamba bidada wetu ni mtu ambaye anaweza mbadilisha kijana wake, kwa sababu kijana wake basi ni mtu ambaye huwa azingatii wanawake. Basi babake huwa anashindwa kwamba je, kijana wake atakuwa basi ni gay. Basi bidada wetu Ruth ndio alikuwa anashangaa sana, kwa sababu alikuwa aamini kwamba anaweza enda kuoleka na mtu ambaye hamjui. Lakini mzee Chief ama Chief Elias akamfahamisha kwamba usijali, basi kijana wangu ni mtu ambaye amenyooka, lakini shida ni moja, sijai muona na msichana, basi huwa nashangaa. Basi baadaye wakaenda kukaa na babake. Babake pia akaanza kumshauri na kumfahamisha kwamba hapa kijijini maisha yameshakukataa, basi itabidi uende huko mjini ili uende upambane. Basi kweli na siku ya kesho wakachukuana pamoja na Chief Elias basi na kuenda hadi mjini. Basi bidada wetu ndo akaanza kushangaa kwa sababu alikuwa hajaiona mjengo kama huu, mjengo ambao ni kubwa, kila kitu iko safi. Basi bidada wetu alikuwa anashangaa, lakini chief akamfahamisha kwamba achukue mzigo zake apewe mlinzi apeleke ndani, lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba atapeleka mzigo zake mwenyewe. Basi alikuwa bado anashangaa. Basi na ilifika ni wakati wa kupata msosi, basi bado alikuwa hajaamini kama ni yeye ndo ambaye ako kwenye huu mjengo. Basi na siku ya kesho kuna gari ya kifahari ambayo ilikuwa inaingia, basi na hapo ndani kulikuwa kijana wetu ambaye anaenda kwa jina la ambaye ni mtoto wa Chief Elias. Basi huyu jamaa anaenda kwa jina la Julius. Basi Julius ndo mtu ambaye alikuwa kwenye hilo gari, na baada ya kumuona bidada wetu hapo hapo akamfahamisha kwamba basi hataki amuone hapa mjengoni mwao, basi anataka ubidada atoke sahi sahi, basi naende mahali ambapo alikuwa ametoka. Basi bidada wetu akachukua vitu zake na kwenda zake jikoni kwenda kupatana na msichana ambaye alikuwa anaandaa chakula, lakini akaanza kumfahamisha kwamba huyu kijana Julius basi ni kijana handsome, lakini huyu bidada akamfahamisha kwamba ni mtu ambaye huwa hafagilii wafanyakazi, lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba yeye ajali, basi na ataendelea kukaa hapa ndani. Basi baadaye Julius alikuwa amekaa na babake hapa salon, basi na hapo hapo bidada wetu akakuja na kumsalimia Chief Elias. Basi hapo hapo Julius akamwona na kumfahamisha kwamba sio nilikuwa nimekuambia kwamba utoke hapa nyumbani kwetu, ni kitu gani ambacho bado unaendelea kufanya hapo? Basi akaanza kumfukia babake na kumfahamisha kwamba basi huyu ni mtu ambaye si wazi yao, basi hafai kukaa hapa ndani, lakini babake akamfahamisha kwamba mimi ndo mtu ambaye niliyemleta, basi na hawezi toka hapa ndani kama sijamruhusu kutoka. Lakini Julius akakasirika sana kumfahamisha babake kwamba huyu msichana lazima atatoka hapa ndani. Basi bidada yetu akakuja kukaa chumbani kwake na kuanza kulia kwa sababu alikuwa ametupiwa maneno ambayo yalikuwa si mazuri. Basi na akaanza kuamini kwamba yeye ni mtu ambaye ni wa mkosi, lakini Chief Elias alikuja akamjaribu kumuelewesha na kumfahamisha kwamba yeye asijali, basi na Julius atarudi kwenye akili zake timamu. Basi Julius siku ya kesho bado alikuwa anamuona bidada wetu, basi anamuuliza babake kwamba mimi nimesema msichana atoke hapa ndani, lakini wewe bado unaendelea kumruhusu kukaa hapa ndani, basi mimi na wewe itafika mahali ambapo hatutaelewana kwa sababu mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe msichana. Lakini babake alikuwa anaendelea kumlazimisha, lakini Julius bado alikuwa anakataa kwa sababu anaamini kwamba bidada wetu Ruth ni mtu ambaye hawaendani, ni mtu ambaye level zake ni za chini. Basi ingawaje jamaa wetu ni mtu ambaye yeye ameshajipata kimaisha, basi akona kila kitu. Basi baadaye akaenda kupigia dadake simu na kumfahamisha kwamba babake amemleta msichana ambaye yeye hatamani kumuoa ama kumuona. Basi akafahamisha dadake kwamba akuja mtoe huyo bidada hapo ndani. Basi dadake pia akakuja na kupata mfanyakazi, akamfahamisha kwamba anataka amwitie huyo bidada ambaye ameletwa hapa. Basi baada ya bidada wetu kukuja, bidadake na jamaa wetu Julius akaanza kumfahamisha kwamba nataka utoke hapa ndani. Basi alikuwa ameletewa mlinzi ili akuje kumtoa, lakini bidada wetu akamvamia kwa sababu bidada ni mtu ambaye alikuwa na nguvu zake. Basi baada ya kuanza kupambana na mlinzi hapo hapo Chief Elias akakuja na kumfahamisha bidada wetu kwamba aache kugombana, basi na akafahamishwa kwamba atapeleka ndani, lakini babake na jamaa wetu Julius akamfahamisha msichana wake kwamba asijaribu kumutoa tena bidada wetu Ruth hapa ndani kwa sababu akijaribu tena watapelekana mahali ambapo si ya kawaida. Basi na baadaye jamaa wetu Julius akakuja kumwangalia bidada wetu, basi bidada wetu akaanza kumshobokea akifikiria kwamba basi jamaa wetu atakuwa amemkubalia basi na kuwa na yeye kwenye mahusiano, lakini alikuwa amekuja kumfahamisha kwamba wao ni watu ambao hakuna siku ambao watawahi kuwa kwenye mahusiano kwa sababu tabia zao ama fikira zao ama level zao haziendani, kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye ni mtu wa kijijini, lakini jamaa wetu ni mtu wa mjini. Basi bidada wetu lakini yeye alikuwa anamwambia jamaa wetu kwamba yeye anampenda, basi na Basi itabidi jamaa wetu pia arizike na hali ambayo iliko, basi waweze kuwa kwenye mahusiano, lakini jamaa wetu bado alikuwa anakataa. Basi leo asubuhi jamaa wetu alikuwa amekuja kujiandaa kupata kifungua kinywa, hapo hapo bidada wetu ndo alikuwa amemletea. Basi na baada ya kuonana na bidada wetu Ruth, basi hapo hapo akaamka na kwenda zake kazini. Basi akampigia dadake ili akuje wajadiliane waone ni jinsi gani ambavyo wanaweza mtoa Ruth hapo ndani. Basi dadake akampea idea, akamfahamisha kwamba wacha nikuandikie vitu ambazo utakazozifanya, basi na ukifanya hizo vitu, baada ya hapo huyo bidada wetu Ruth basi atachoka, basi na baada ya kuchoka itabidi ameenda. Basi ni kitu gani ambacho ameambiwa, basi sisi hatujafahamishwa, lakini baadaye tutakuja kujua ni kitu gani. Basi na baada ya kurudi siku ya leo, jamaa wetu akarudi kama amebadilika. Basi akarudi na kumchumu bidada wetu Ruth, basi na kumletea zawadi. Basi sijui ni haya ndo mambo ambayo alikuwa ameagizwa aanze kufanya. Basi tutajua na huko mbele ni kitu gani ambacho alikuwa ameagizwa kwanza kufanya. Basi akamfahamisha bidada wetu kwamba sasa hivi wako kwenye mahusiano, basi na wakaanza mahaba hapo hapo mbele ya babake. Basi babake pia akaanza kuangalia kwamba sasa huyu ndo mtoto wake. Basi na baada ya kuenda chumbani bado wakaendelea na mahaba yao. Basi jamaa wetu amebadilika mara ghafla, basi na hatujui ni kwa nini jamaa wetu amebadilika. Basi na baada akaenda kumnunulia bidada wetu mavazi ili bidada wetu pia aweze kuonekanika kama mtu ambaye ameishi mjini. Basi na baada ya jamaa wetu kumaliza kumnunulia nguo, basi ikabidi warudi hadi nyumbani ambapo walikuwa wanaishi. Lakini jamaa wetu inaonekana kwamba ni mtu ambaye kuna kitu ambacho wamekiandaa pamoja na dadake ili waweze kumfanyia bidada wetu Ruth. Ingawaje bidada wetu anafikiria kwamba anapendwa, lakini jamaa wetu kuna kitu ambacho wamekiandaa pamoja na dadake ili waweze kumfanyia, kwa sababu wakati walikuwa wanageuziana mgongo jamaa wetu hapo hapo anaharibu sura, kwa sababu alikuwa mpendi bidada wetu. Lakini bidada wetu yeye ni mtu ambaye huwa afigili shamba, basi akiona chakula huwa anaikula vile ambavyo ipasavyo. Lakini wakati jamaa wetu Julius anapatana na dadake, basi walikuwa wanachekelea na kufahamishana kwamba usisahau kitu ambacho nilikuwa nimekutuma. Basi jamaa wetu anaanza kumfahamisha kwamba huyo bidada ni mtu ambaye anakula sana, basi na kila mara nikiwa na yeye basi inabidi nijifanye kwamba na smile ingawaje sina hiyo raha. Basi na baada ya kurudi nyumbani kwake alikuwa anaandaliwa chakula na bidada wetu. Basi wakiwa mbele ya watu pamoja na dadake, inabidi wajifanye kwamba ni watu ambao wanaelewana ili jamaa wetu wasiweze kushtukiwa kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Basi waliendelea kuigiza, jamaa wetu akaendelea kuigiza kwamba basi anampenda bidada wetu. Basi na bidada wetu siku ya leo akakuja chumbani kwake, basi akakuja kumfahamisha kwamba ameshammiss, basi na anataka wafanye hiyo mchezo ya baba na mama. Basi jamaa wetu alikuwa hataki, lakini ikabidi kwa sababu ni mchezo ambao ameuanzisha mwenyewe. Basi siku ya leo baada ya bidada wetu kuamka akamkosa jamaa wetu Julius, basi akamfahamisha babake kwamba anataka leo aende kumtembelea. Basi wakapewa direction ya mahali ambapo huwa anafanyia kazi. Basi na siku ya leo akakuja kumwangalia, basi na alipata jamaa wetu alikuwa kwenye kikao na watu ambao walikuwa wanaongea Kifaransa. Basi jamaa wetu alikuwa ameshindwa kuelewana na wao. Basi baada ya bidada wetu kufika, basi usahau kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafunza Kifaransa. Basi baada ya kufika wakafanya kikao, basi na akafanya jamaa wetu asiweze kupoteza wateja ambao walikuwa wateja wa muhimu sana hapa kwenye kampuni lake. Basi na bidada wetu akaongea na wao hadi hao majamaa basi wakaridhika na vile ambavyo bidada wetu alikuwa ameongea na wao. Basi baadaye kuna yule mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dominic, basi akakuja kumfahamisha jamaa wetu kwamba yeye amevutiwa na vile ambavyo huyo dada alikuwa ana represent hiyo kazi yao. Basi jamaa wetu yeye hakujali kwa sababu alikuwa hampendi bidada wetu. Basi na baada ya kurudi nyumbani kwake jamaa wetu yeye akakuja akamwaga bidada wetu kwamba anaenda zake kazini. Lakini ni jamaa ambaye huwa akikuwa na bidada wetu basi anamuonyesha kwamba anampenda, lakini wakati ako peke yake basi jamaa wetu anabadilika. Basi wakaendelesha mahaba yao mbele ya babake. Basi jamaa wetu wakati anakuwa anaona babake anajifanya kwamba basi na bidada wetu ni watu ambao huwa wanapendana, basi na huwa anajaribu kumwambia bidada wetu kwamba basi ni mrembo, basi na anampenda. Basi na bidada wetu akaanza kumfundisha babake na jamaa wetu Julius Kingi Kifaransa kwa sababu bidada wetu alikuwa anaelewa Kifaransa. Basi na siku ya leo Dominic alikuwa amemletea bidada wetu zawadi. Basi na baada ya kumletea zawadi akamfahamisha kwamba basi yeye ni mrembo, basi na huwa ana represent vitu za Kifaransa vizuri sana. Basi ndio maana ameamua kuja kumtembelea leo nyumbani kwao ili aweze kumpea zawadi ambayo Alikuwa ameandaa. Basi hapo hapo jamaa wetu pia akakuja na kumfahamisha jamaa wetu Dominic kwamba basi huyu ni mpenzi wake, ama si mpenzi wake peke yake, lakini ni mke wake mtarajiwa. Basi asikuwe anamletea mazawadi zawadi hapa nyumbani kwao kwa sababu huyu ni mke wake. Lakini jamaa wetu alikuwa anaongea hivyo, lakini hakuwa anamaanisha kwa sababu hampendi bidada wetu Ruth. Basi na baada ya hapo jamaa wetu akaendelea kuigiza kwamba anampenda bidada wetu. Basi wanakuwa wana watch TV pamoja. Basi jamaa wetu akaanza kufunzwa pia Kiingereza ili akuwe anaweza kufanya vikao na watu ambao wanaongea Kiingereza, lakini jamaa wetu asikuwe na shida yoyote kwa sababu ako na mke ambaye anaelewa Kifaransa. Basi jamaa wetu akaendelea kuigiza mbele ya bidada wetu kwamba anampenda, basi ili aweze kutimiza yale ambayo walikuwa wameahidiana na dadake, kwa sababu kuna kitu ambacho wamekipangilia waweze kumfanyia huyu bidada wetu. Lakini bidada wetu alikuwa anaongeza mahaba kwa jamaa wetu kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu basi anampenda. Basi na wakati Chief Elias alikuwa anawaangalia, basi anajiambia kwamba basi hao watoto wameshapendana, ingawaje jamaa wetu alikuwa anajifanya kichwa ngumu, but sasa ameshampenda bidada wetu kwa moyo wake wote na si kama kitambo. Basi na siku ya leo jamaa wetu alikuwa ameshikwa na homa, basi bidada wetu akamzingatia kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu basi anampenda na pia bidada wetu anampenda. Basi akamzingatia na akampea huduma ya kwanza kama vile ambavyo ilikuwa inafaa. Basi na jamaa wetu baada ya kuona bidada wetu kwamba ni mtu ambaye huwa ana vipengele, basi jamaa wetu akaanza pia kuvutiwa na bidada wetu, basi na kuanza kumupenda. Basi wakaanza kuwa karibu na hiyo jamaa wetu kuigiza kwamba anampenda bidada wetu, basi kaanza kukua ya ukweli, kwa sababu yeye alikuwa hampendi bidada wetu, lakini baada ya kuwa karibu na bidada wetu sana, basi akaanza kujihisi kwamba pia yeye ameanza kuvutiwa na bidada wetu na kuwa na hisia na bidada wetu. Basi wakakaa na angalia TV pamoja. Basi kabla jamaa wetu ajaenda kazini, basi anapewa chakula ya watu wazima, baada hapo ndo anaenda kazini. Basi wanakuwa wanacheza karata pamoja, kwa sababu jamaa wetu pia ameshavutiwa na bidada wetu na si tena maigizo, lakini ameshampenda bidada wetu Ruth ya ukweli. Basi wanakuwa wanacheza pamoja hapa nyumbani, basi ni watu ambao wameshapendana. Basi na wakati dada yake alikuja kumkumbusha kwamba asisahau ni kitu gani ambacho walikuwa wanafaa kukifanya, lakini jamaa wetu anamfahamisha dada yake kwamba sasa ameshaanza kuvutiwa na bidada wetu Ruth, basi na hao ni kama kuna haja kumfanyia kitu ambacho walikuwa wameandaa kukifanya. Basi hadi sasa hatujafahamishwa kwamba ni kitu gani ambacho walikuwa wameandaa kumfanyia bidada wetu Ruth, lakini tutajua na huko mbele. Basi siku ya leo mfanyakazi alikuwa anajaribu kufanya usafi hapa ndani. Basi bidada wetu akaona itakuwa vema sana akienda akichukua nguo za mume wake na ziende kuoshwa. Basi hapo hapo akapatana na karatasi ambayo aliona afungue ili aweze kujua kwamba hiyo karatasi ilikuwa imeandikwa nini. Basi na hii karatasi ndio karatasi ambayo alikuwa amepewa na dadake. Basi na baada ya kuona hiyo karatasi, basi ilikuwa imeandikwa kwamba basi jamaa wetu inabidi amchezee bidada wetu, ampee hadi ujauzito, na baada ya kumpea ujauzito basi yeye atamwachanisha bidada wetu kwa sababu ni mtu ambaye si wa level zake na ameng'ang'ania hapa nyumbani kwao. Basi itabidi jamaa wetu amfanyie kitu ambacho bidada wetu hatawahi sahau. Basi na baada ya bidada wetu kuona hii karatasi, basi akapatwa na uchungu sana, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba jamaa wetu anampenda, lakini jamaa wetu alikuwa hampendi. Basi baada ya jamaa wetu kurudi, akauliza mfanyakazi kwamba bidada wetu ako wapi. Basi akamfahamisha ako huko juu. Basi jamaa wetu alikuwa amemletea mazawadi. Basi na baada ya kufika akashangaa kwamba chumba chake kilikuwa akijapangika kama vile ambavyo ilikuwa kawaida ya bidada wetu. Basi na baada ya kufika akapata hiyo karatasi hapo chini. Basi akakuja akajua kwamba bidada wetu basi atakuwa ameondoka hapa mjengoni, kwa sababu alifanyikiwa kupata hiyo karatasi ambayo alikuanga amepewa na dada yake. Basi hapo hapo jamaa wetu akashtuka, kwa sababu hichi ni kitu ambacho alikuwa hategemei kama kingetokea, kwa sababu hapo awali alikuwa mpendi bidada wetu, lakini baadaye akaanza kumpenda. Basi akachukua gari ili aende kumtafuta, lakini hakumpata. Basi siku ya kesho akafunga safari hadi huko nyumbani kwao. Bidada wetu alikuwa amesharudi kwa sababu aliamini kwamba jamaa wetu hampendi. Basi alikuwa anamuelekeza babake kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuwa anampenda jamaa wetu, lakini jamaa wetu alikuwa hampendi. Basi babake pia kwa moyo mkunjufu akamkubalia na akamrudisha hadi nyumbani kwao. Basi baadaye akakuja kuelezea rafiki yake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Basi akamfahamisha kwamba Yeye ni mtu ambaye huwa kuna mikosi kama vile ambavyo watu walikuwa wanasema, kwa sababu alikuwa ameshampenda huyo jamaa, lakini kumbe huyo jamaa pia alikuwa anataka kumchezea. Basi siku ya leo jamaa wetu alikuwa amekuja kumtafuta bidada wetu kwa sababu alikuwa ameshaelekezwa na babake mahali ambapo walikuwa wanaishi. Basi na baada ya kufika akapatana na babake, basi na akaanza kumfahamisha kwamba amekuja kumwangalia bidada wetu Ruth, lakini babake akamfahamisha kwamba ni kitu ambacho hakiwezi wezekana. Basi baadaye akamuita babake pia ili akuje kumsemea kwa babake na Ruth ili akubaliwe kumchukua mke wake kwa sababu ameshampenda, ingawaje hapo awali alikuwa anataka kumchezea. Basi jamaa wetu akaendelea kujitetea na kusema kwamba ni ukweli kitambo alikuwa mpendi bidada wetu, lakini baadaye akakuja akampenda kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye tabia zake basi ni mdada ambaye ametulia, basi ameshampenda na sasa yuko tayari kufanya na yeye harusi. Basi na mdada wetu akimkubalia kurudi na yeye muda huu, basi watakuwa wameenda kufanya harusi kwa sababu jamaa wetu anampenda bidada wetu Ruth. Basi baadaye jamaa wetu akaenda kumuona bidada wetu, lakini bidada wetu Ruth akakataa kumuongelesha kwa sababu jamaa wetu maneno ambayo alikuwa anataka kumfanyia bidada wetu basi haikuwa maneno mazuri. Basi bidada wetu akakataa kumuongelesha na kumfahamisha kwamba yeye hataki kurudiana na yeye, basi na anataka jamaa wetu arudi mahali ambapo ametoka aende kupendana na watu ambao ni wadhi yake, kwa sababu alisema kwamba bidada wetu hawaendani na yeye kwa sababu yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye maisha ya chini. Lakini jamaa wetu akapelekwa mbio. Basi na baada ya kufukuzwa na bidada wetu, basi yeye hakuenda, basi alienda akachukua bango na akaandika "Ruth, please come back to me." Basi alikuwa amemaanisha kwamba basi anataka bidada wetu Ruth aweze kumrudia. Basi na baada ya rafiki yake kuona akaenda kumuita Ruth, basi na kumfahamisha kwamba mpenzi wako ako hapa nje, basi na amesha print barua kwamba anataka umrudie. Basi na bidada wetu Ruth baada ya kurudi akaona kwamba jamaa wetu ako na nia, basi na anamaanisha, basi na akamwahidi kwamba wakirudi basi ataenda kufanya na yeye harusi. Basi baada ya hapo wakakumbatiana. Basi na baada ya kurudi huko mjengoni kwao, basi na bidada wetu akaanza kurembeshwa kwa sababu walikuwa wanataka wafanye harusi na jamaa wetu. Basi na dadake na jamaa wetu pia akakuja na kuyajenga pamoja na bidada wetu Ruth. Basi na walikuwa wanajiandaa kufanya harusi. Basi pia sisi hapa tutakwambia hii ndio itakuwa mwisho ya hii simulizi yetu. Basi usisahau kuacha comment yako, usisahau kushare pamoja na sisi na kushare na marafiki wengine ili waweze kutufuatilia. Basi tupatane next, ciao.